Mambo, karibu tena Caro's Kitchen, na leo nawaletea jinsi ya kupika skonzi laini sana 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 na tamu. Na mahitaji yangu nina unga vikombe viwili, sukari vijiko viwili. Unaweza tia chumvi pia ukipenda. Na nitaweka hamila kijiko kimoja cha chakula. Skonzi hizi ni tamu sana na laini sana. Nitaweka maziwa ya unga vijiko viwili. Hii pia inasaidia kufanya skonzi zako kuwa laini, na pia inasaidia skonzi zako hata zikilala ziwe bado laini. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako. Na skonzi hizi ni za siagi ama margarine. Utaweka maji ya uvuguvugu na utaanza sasa kukanda. Hakikisha unakanda vizuri kama dakika 10 mchanganyiko wako. Na baada hapo utachukua sasa bata ama ghee ama margarine. Utaanza sasa kukandia. Hakikisha umeikanda mpaka imekuonyesha kwamba imeingiana na unga. Na baada ya hapo utaendelea kukanda mpaka donge lako likiwa kama hivyo. Utaweka mafuta kidogo na utaendelea kukanda. Na utaacha muda wa lisali moja, na baada ya unga wako kuumuka kama hivyo, utapaka mafuta mkono na utatoa hewa kama hivyo mnavyoona. Na utachukua sasa baking tray yako. Mimi nimeiweka karatasi, unaweza tu sufuria, kitu chochote tu, na utaanza kutengeneza sasa madonge yako ya scones. Scones hizi ni laini sana mno, yani zapendeza, mtaona tu mwisho. Utaendelea kukata madonge yako kama hivyo mpaka unga wako uweze kuisha. Hakikisha umetengeneza shepu zilizo sawa, na kama uko na mizani unaweza kupima ili zote zilingane. Kama unapima kwa macho kama mimi ni sawa. Na kama unavyoona unga wangu haunyati sana kwa sababu ya ile siagi. Utakata mpaka zote ziishe. Nimepata madonge 6 na nitaacha kama dakika 20 ili yaweze kuumuka tena. Na baada ya dakika 20 yameumuka kama hivyo mnavyoona, nitapaka mayai juu. Unaweza paka mayai, unaweza paka maziwa au maji ya baridi. Hii inasaidia unapochoma skonzi zako ziweze kuiva juu kwa haraka, kwa sababu skonzi na keki na mkate zinaanzaga kuiva chini kwenda juu. Kwa hiyo mimi nitapaka yai, nimepaka yai lenye kiini na ute vyote kwa pamoja. Na ukishamaliza utabeki dakika 35 kwenye moto wa 120 na utaacha zipoe kama hivyo mnavyoona ni laini sana sana. Yaani kuna upishi mwingi wa scones, lakini huu kwangu naonaga ni mzuri. Zimeiva kuanzia chini mpaka juu. Na baada hapo nitazitoa kwenye hiyo baking paper na nitaanza kuzitoa moja moja. Na usitoe scones zako kama umebekea baking paper zikiwa za moto, itakusumbua sana, usubiri zipoe. Utatoa kama hivyo. Scones zangu ni laini sana na hata siku 3 zitabaki kuwa hivyo hivyo na zinanukia vizuri sana. Basi utatoa kama hivyo, na ukimaliza zote sasa tutakata ndani tuone inavyofanana. Yaani rangi ni nzuri na umeona yai ndo linafanya zing'are hapo juu na zimeiva vizuri na ni sponge. Utakata ndani, zimeiva vizuri kama hivyo mnavyoona na ni tamu, zinanukia sana sana. Basi leo ndo ilikuwa video yangu simple, jinsi ya kuonyesha jinsi ya kupika scones laini sana.
Lakini narudia tena, please naomba msubscribe line account yangu, na kama wewe ni mgeni usisahau kubonyeza kengele ili kila ninapoposti video zangu uweze kuziangalia, na baada ya kusubscribe usiache kuangalia